CCM oye! Mapinduzi! Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, waheshimiwa viongozi, wazee wetu wastaafu, waheshimiwa viongozi wote wa kitaifa wa chama na serikali, waheshimiwa mabalozi, wawakilishi kutoka vyama rafiki, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe kwa muhtasari taarifa ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 4 kuanzia mwaka 2005 na 6 hadi 2014-15. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka huu 2015, wakati wewe Mheshimiwa Rais ulipohutubia mkutano wa 20 wa Bunge la 10, ulieleza kwa ufasaha na kwa kina sana mafanikio ya serikali yako katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika kipindi chako cha miaka 10. Na mimi naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kupongeza kwa hotuba ile, ilikuwa ni nzuri sana, na mmoja alinitumia ujumbe wa simu akasema hotuba hiyo imevunja santuri. Sasa sikuelewa. Baadaye akasema badala ya rekodi yeye amesema ni santuri. Nikasema zilipendwa. Mheshimiwa Rais, taarifa ya serikali nadhani kama haijagawiwa lakini mtagawiwa, ni buku kubwa kidogo, lakini nashauri sana mkipata nafasi muisome. Itawasaidia sana viongozi wangu wa chama kuona yaliyotekelezwa na serikali. Lakini nimefurahi kuona na hotuba ya rais nayo tayari inaonekana imeshapatikana. Naomba na yenyewe muisome kwa sababu kwanza ni fupi, lakini ina mambo ambayo yameeleza kwa ufasaha sana hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa. Kwa ufupi niseme tu kwamba katika taarifa ya serikali mtakachoona imetengenezwa katika sura 9 na kila sura ina eneo ambalo imezungumzia kwa kina. Sasa mimi naomba nipitie pitie tu kwa haraka haraka hizo sura ambazo nafikiri zitawasaidieni kuweza kujua ni nini. Kwa hiyo taarifa hii ina sura 9 ambazo zimeelezea mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kipindi cha kuanzia 2006 hadi 2015 katika maeneo ya ukuaji uchumi, sekta za uzalishaji mali, huduma za kiuchumi, uwezeshaji wananchi kiuchumi na huduma za jamii. Maeneo mengine mtakayoyaona ni pamoja na masuala yanayohusu mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba nitangulize kusema kuwa mafanikio haya yametokana na juhudi kubwa zilizofanywa na viongozi katika ngazi zote kwa kushirikiana na wananchi, viongozi wa serikali, viongozi wa serikali za mitaa chini ya uongozi madhubuti wa chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya kwanza inahusu utangulizi ambapo imegusia mambo muhimu yafuatayo. Serikali ya awamu ya 4 kupitia Chama cha Mapinduzi imeingia madarakani tarehe 21 Desemba 2005 na ilikuwa chini ya uongozi shupavu na makini wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali katika kipindi chote cha miaka 10 imefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2005 hadi 10 na kutekeleza miradi ya kipaumbele ambayo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Kufuatia utekelezaji wa miradi hiyo, huduma mbalimbali za uzalishaji mali, huduma za kiuchumi, huduma za jamii kama vile elimu, afya, maji zimeimarishwa kwa kiwango kikubwa. Aidha, serikali imeimarisha utawala bora na hivyo kuwezesha taifa letu kuendelea kuwa na amani na utulivu Na hivyo kutoa fursa kwa wananchi kufanya kazi za ujenzi wa taifa na kujiletea maendeleo. Katika kipindi cha miaka 10 ya serikali ya awamu ya 4, uchumi umekuwa kwa asilimia 6.4 kwa mwaka. Ukuaji huu ni mzuri ikilinganishwa na nchi nyingi zinazoendelea. Vile vile mfumuko wa bei umeendelea kushuka, uwekezaji wa mitaji umeongezeka na fursa za ajira nazo zimeongezeka. Sura ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura hii inazungumzia dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2000 hadi mwaka 2025 ambayo inatekelezwa kupitia mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano pamoja na mpango wa tekeleza sasa kwa matokeo makubwa au Big Results Now, wengi tumeizoea kama BRN. Sura hii pia inazungumzia kuhusu ukuaji wa uchumi, usimamizi wa fedha za serikali na maendeleo ya sekta binafsi. Sura ya tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura hii inazungumzia kuhusu sekta za uzalishaji mali ikiwemo kilimo cha mazao, vyama vya ushirika, umwagiliaji mifugo, uvuvi na ufugaji nyuki. Vile vile sura hii imezungumzia sekta ya wanyamapori na misitu, utalii, viwanda, biashara na masoko pamoja na sekta ya madini. Waheshimiwa wajumbe, mtakapokuwa mmepitia taarifa hii ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 4 na hotuba ya Mheshimiwa Rais, wengi mtakubaliana nami kwamba sekta nyingi za uzalishaji mali zimeendelea kukua kwa viwango vikubwa kutokana na uwekezaji mkubwa unaoendelea kuwekwa na serikali katika sekta hizo. Mfano, katika sekta ya kilimo, serikali imechukua hatua za kuimarisha sekta ya kilimo na kuleta mapinduzi ya kijani. Tumeanzisha na kutekeleza kwa mafanikio programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo ASDP, programu ya mageuzi ya modernization ya ushirika na tumetekeleza azma ya kilimo kwanza. Mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na ongezeko la tija katika uzalishaji wa chakula na mazao ya biashara. Aidha, tumepata mafanikio katika ongezeko la mashamba darasa, maafisa ugani na ongezeko kubwa la usambazaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea, mbegu bora na zana bora za kilimo na hasa matrekta. Sura ya 4. Sura hii inazungumzia huduma za kiuchumi ambazo ni pamoja na ardhi, nyumba, nishati, ujenzi, uchukuzi na maendeleo ya sayansi, teknolojia na mawasiliano. Kuhusu ardhi, katika eneo hili tunazungumzia mafanikio katika masuala ya utawala wa ardhi, mipango miji, upimaji ramani, upimaji mipaka ya vijiji, mpango wa taifa wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji 1215 vilivyopo katika wilaya 32 nchini. Vile vile tumezungumzia mfumo wa kompyuta katika kutoa huduma za ardhi, uanzishaji wa miji midogo na mabaraza ya ardhi. Mafanikio haya yamewezesha wananchi hasa maskini kumiliki ardhi kama mtaji muhimu kwa ajili ya makazi, kilimo, kuanzisha biashara mbalimbali na hivyo kukuza ajira na kupunguza umaskini. Kuhusu nyumba, katika eneo la nyumba tunaeleza mafanikio katika ujenzi wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, ujenzi wa majengo ya nyumba za serikali na mikopo ya ujenzi wa nyumba. Katika eneo hili tumeeleza kwamba katika kipindi cha miaka 10 Shirika la Nyumba la Taifa limejenga nyumba za makazi na biashara zipatazo 1680 kwa gharama ya shilingi bilioni 387. Kwa upande wa majengo na nyumba, serikali imetumia shilingi bilioni 71.2 kujenga nyumba 173 za makazi ya viongozi na nyumba 643 za watumishi hadi kukamilika. Aidha, nyumba 31 za viongozi Na 270 za makazi ya watumishi zinaendelea kukamilika. Kuhusu nishati, katika nishati tumeeleza mafanikio katika utafutaji wa gesi asilia na mafuta, ambapo hadi mwezi Septemba 2014 visima 27 vimechorongwa na kufikia mwezi Machi 2015 hazina ya gesi asilia iliyogundulika ilifikia futi za ujazo trilioni 55.08. Tumezungumzia pia mafanikio ya ujenzi wa bomba la usafirishaji wa gesi asilia pamoja na mitambo ya kusafishia gesi, ambapo mitambo na bomba hilo vinatarajiwa kuanza kufanya kazi ifikapo mwezi Septemba mwaka huu.